Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 kwa sababu kazi mnayoifanya ya kuhabarisha wananchi inasaidia jeshi la polisi kujua wanafanya nini, kuna mapungufu gani. Na actually ushirikiano huu haujaanza leo, ni ushirikiano wa muda mrefu. Kwa hiyo niwaombe kwamba ushirikiano ambao mmekuwa mnampa mwenzangu afande mstaafu IGP Mangu, niwaombe na nyinyi mtupe ushirikiano. Lakini la pili, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye rehema, ambaye ameniwezesha siku ya leo kuiona, lakini ametuwezesha na sisi pia kukutana hapa, kwa sababu angeamua leo kama Kamanda Sirro usionekane au IGP Sirro usionekane, then singeonekana. Lakini na wenzangu pia walioko hapa mbele, makamishna na nyinyi pia, yeye ndiye mweza wa kila jambo. Na kila tatu nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi wetu mkuu, kwa kuniamini na kuniteua kuwa mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania. Namshukuru sana. Na ndugu zangu waandishi wa habari, nipende tu kusema kwamba nchi yetu ni shwari. Ni shwari kwa maana kwamba ukiangalia mikoa yetu yote hatuna matukio makubwa sana ya kutisha. Changamoto tulilonalo kubwa ni tatizo la mkoa wa Pwani, ambayo umesikia baadhi ya raia wema wameuawa bila sababu. Kuna kikundi cha watu wachache ambao wanafikiri wanaweza kufanya ule mkoa usiwe na amani na utulivu. Lakini niwaambie kwamba siku zote haki, wengine wanasema ina prevail. Haki lazima itatoa majibu. Na niwahakikishie Watanzania kwamba swala la Ikwiriri, swala la Rufiji ni swala la muda mfupi. Viongozi wangu wamezungumza, Mheshimiwa Rais amezungumza, waziri wetu wa mambo ya ndani amezungumza. Mimi sitaki kulizungumzia tena. Ninachosema, Watanzania wanataka kupata majibu. Lakini sisi, mimi na timu yangu ndani ya jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya dola, ni lazima tupate majibu. Mimi niwape tu salamu kile kikundi cha watu wachache wajua wao ni Watanzania, hawana sababu ya kuwafanyia Watanzania wenzao ubaya. Lakini siku zote wanasema mwenzako akufanyia ubaya, huna sababu ya kufanya ubaya. Lakini waandishi wa habari, kwa hao wanaofanya ubaya, tupeleke tu salamu kwamba ubaya huu tutajibu kwa ubaya kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, pia nizungumzie, tuna changamoto ya bodaboda. Hawa ndugu zetu bodaboda, baadhi yao wamejiingiza kwenye matukio ya uhalifu. Swala la utii wa sheria bila shuruti haupo. Niwasihi na niwaelekeze, nimeshaongea na makamanda nchi nzima kwamba hakuna kikundi cha watu ambao wako juu ya sheria. Kwa hiyo mtu yeyote katika shughuli hii ya ubodaboda ambaye akifanya tofauti, hata kama ni makosa manne matano, ile bodaboda imekamatwa, ni lazima waandikiwe notification au wafikishwe mahakamani. Kwa sababu wanachofanya hawa ndugu zetu wa bodaboda, kwa mfano hapa Dar es Salaam, wakati traffic light inaonyesha kwamba ni taa nyekundu, yeye ndiye anapita kwenye taa nyekundu. Akiona polisi yuko wapi, yeye ndio anapita, ameweka mishikaki, hajavaa helmet. Niwapelekee salamu, ni wakati mwafaka wa swala la utii wa sheria bila shuruti. Ndugu waandishi wa habari, changamoto nyingine tulionayo kubwa, madawa ya kulevya. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, tunakwenda vizuri. Makamanda wanasimamia na wataendelea kusimamia. Wote tunajua madhara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni wasihi Wale ambao walikuwa kipato chao ni madawa ya kulevya waachane na hii biashara, hailipi na itawafanya mwisho wa siku waache familia zao. Ndugu waandishi wa habari, lingine nilizungumzie swala la baadhi ya watu kuamua kuvunja sheria kwa neno tu kwamba watu wenye hasira kali. Yaani mtu ameiba kuku, amekamatwa na kuku, mwenye kuku anapiga kelele, wananchi wanakuja, wanampiga, wanamuua. Mimi niulize, unapomuua huyo hivi ana thamani sawa sawa na kuku aliyoibiwa? Hivi wewe ndio umekuwa, yani ndio mpelelezi, ndiye mkamataji na ndio unatoa hukumu. Nimeelekeza kwamba kila mtu atahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Kama amekosa tumkamate, tumpeleke mahakamani na sheria itachukua mkondo wake. Sasa wale wanaosema wana hasira kali, nitoe onyo, hiyo hasira kali yako itakufanya uache familia yako, kwa sababu unapompiga na kumuua, unapompiga na kumjeruhi, manake na wewe umefanya kosa. Kwa hiyo swala kubwa hapa ninachosisitiza kwenye swala la hasira kali, nilikuwa naangalia kuna matukio mengi ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, kipindi kama hiki kuna zaidi ya matukio 40 ya mauaji ya hasira kali. Wanaokufa mwaka jana wanaambia karibu 200 na kitu, mwaka huu 200 na kitu. Watanzania wanaouawa kwa hasira kali 200 na kitu ni wengi. Ukilinganisha na mauaji yanayotokana na silaha ni machache. Kwa hiyo ni lazima waandishi wa habari, vita vyetu viende zaidi kwenye haya mauaji ya hao wanajifanya hasira kali. Sijui hasira kali yenyewe wanaipata kutoka wapi. Lakini mwisho, waandishi wa habari, nizungumzie swala la vitendo vya rushwa. Wote tunajua rushwa ni adui wa haki. Ndani ya jeshi la polisi tumeelekeza makamanda. Hatuna cha salia mtume kwa askari atajihusisha na madawa na mambo ya rushwa. Na sisi tukishapata ushahidi, njia peke yake ni kumfukuza jeshi na kumpeleka mahakamani. Lakini niombe Watanzania wenzangu, tusiwashawishi askari polisi kupokea rushwa. Na nimetoa maelekezo, askari atakayefanikisha kumkamata mtu anayetoa rushwa, kama umetoa rushwa 2000 tutamzawadia 2000 hiyo hiyo. Kama milioni 2 tutamzawadia 2000 hiyo hiyo. Kwa hiyo askari watakuwa wananisikia, nishatoa maelekezo, wale ambao wana maadili wafanye hivyo. Lakini waombe wa Tanzania tusiwashawishi askari kupokea rushwa. Wote tunajua rushwa ni adui wa haki. Baada ya kusema hivyo, ndugu zangu, niwaombe sana tuendelee na ushirikiano. Tuendelee na ushirikiano. Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri kuhakikisha watu wa Tanzania wanaishi kwa amani na utulivu. Na RPC wa Pwani alishatoa, nafikiri ilikuwa ni pledge yake, aliahidi kwamba atakayefanikia atatusaidia kutoa taarifa za uhakika, sio zile za ubabaishaji, kutusaidia kufanikisha kutoa taarifa ya kukamata wale watuhumiwa waliowataja, wale wa Ikwiriri wa maeneo ya Rufiji alisema milioni 5. Mimi kama mkuu wa jeshi la polisi natoa milioni 10. Kama kuna taarifa yoyote kuhusiana na hao ambao wanasumbua kule Ikwiriri, basi atupe taarifa tuweze kuwashughulikia. Lakini mwisho wa yote, ndugu waandishi wa habari na Watanzania kwa jumla, niwatakie mapambano mema. Sisi ni wengi, hawa ni wachache, tunaweza na tunaweza kabisa. Na majibu ya Ikwiriri Kibiti hayatachukua muda mrefu. Wale tuliofanya kazi na mimi nafikiri tunafahamiana vizuri. Maneno yazungumze zaidi, vitendo vizungumzwe zaidi kuliko maneno. Maneno yawe machache, vitendo viwe vingi. Wakubwa zetu walishosema, kilichobakia kwetu ni kutekeleza. Mimi nakuja na safu mpya kutoka wapi? Polisi ni wale wale. Bahati nzuri nimekaa ndani ya jeshi la polisi muda mrefu, tunafahamiana. Kusema nitakuja na safu mpya si sahihi. Polisi wale wale, maofisa ni wale wale, na ni watendaji wazuri wa kazi. Kwa hiyo la msingi lazima tufanye kazi, wananchi wajue kwamba kuna kazi inafanyika na wananchi wajue kwamba tuko salama. Kwa hiyo huyu anayesema kwamba IGP Sirro anakuja na safu yake, Muulize hiyo safu ya kwaka anatoka nayo wapi? Atakuja na safu kutoka Musoma kweli? Sijui kama na safu nyingine. Watendaji ni hawa hawa ambao mimi nafanya nao kazi. Kwa hiyo safu hiyo nyingine anayosema nakuja nayo, mimi sina safu nyingine bana. Makamishna unaona ni hawa hawa. Sasa safu nyingine hiyo na mimi nimeona mitandao mingi. Lakini pia niwashukuru sana maana nimeona mitandao mingi, Kamishna Sirro mfanya kazi sana, Kamishna Sirro, Kamishna Sirro, Kamishna Sirro. Sasa kama huko nyuma nilikuwa nafanya kazi vizuri sana mpaka nimesifiwa vile, mpaka nimekuwa leo IGP, niwaombe sana watusaidie, watupe taarifa. Na hasa raia wema. Wala ambao sio raia wema, wa nini? Maana hawezi kunipa taarifa ya uhalifu na wahalifu. Maana ukiwa sio raia mwema then wewe utakuwa unafanya uhalifu tu. Kwa hiyo niliweke hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu, hao ni mambo ya hiyo mitandao bana, achana nayo kabisa. Watendaji ni hawa hawa, makamanda ni wale wale. Asante. Lakini ningependa tuongezeke. Lakini nategemea sasa na keki iliyopo. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama nafasi itaruhusu tutashukuru sana kama jeshi itapewa nafasi zaidi. Lakini sasa kama budget hairuhusu then siwezi kuizungumzia. Haya mauaji ni ajali kazini. Labda ni bahati nzuri umekuwa very specific. Unapopambana na uhalifu, uhalifu ni pamoja na wanaotumia silaha. Na sio kwamba tunakufa sisi tu na wao wanakufa. Unapambana na jambazi, kuna mawili, ufe au yeye afe. Na ndio maana sisi tumeapa. Na ndio maana huwa naona ubaya sana kama polisi anapokuwa mtu amemkamata alafu ana resist, hataki kukamatwa. Anasahau kwamba huyu polisi amepewa wajibu wa kutumia nguvu ya kadri kuhakikisha kwamba wewe nimekamatwa kwa kosa hili, naomba tuende kituo, nenda tu vizuri. Kataa, nguvu ya kadri lazima itumike. Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako ni kwamba ni ajali kazini, na sisi ile huwa inatupa nguvu sana. Na inapotokea huwa inatuonyesha kwamba kwa nini imetokea. Inatupa mafunzo, maana yake tunapata ile changamoto kwetu ni fursa. Kwa maana kwa nini imetokea, askari amekufa, tunajipanga vizuri, tunaendelea. Kwa hiyo kwetu ile ni ajali kazini tu kama ajali zingine.
Kamanda Sirro, nyongeza tu kidogo kwamba Kibiti mpaka sasa inatuweka katika hatihati, sisi ni raia wa Tanzania. Ina maana sasa hivi sasa unaposema kwamba na ninyi mtatumia nguvu, ina maana jeshi la polisi kuna namna fulani ambayo pengine wale wanaotekeleza mauaji hayo wamezidi nguvu jeshi la polisi na kuweka zawadi nono ya milioni 10.
La hasha. Wamekamatwa sana na wanaendelea kukamatwa, na wanaelewa jeshi lilivyo tunapokuwa kwenye operations. Kwa hiyo hawajatuzidi nguvu na hawatatuzidi nguvu. Ndio maana hili sitaki kulizungumza sana, kwa sababu hivi kama amiri jeshi mkuu amezungumza, waziri wetu wa mambo ya ndani amezungumza, mimi IGP nazungumza nini? Kwa sababu mimi natakiwa kueleza Watanzania waelewe, ni majibu tu. Majibu ni kuhakikisha kwamba wana Mkuranga, wana Ikwiriri, wana Rufiji wanaishi kwa amani. Wakiishi kwa amani itakuwa na nafasi ya kuzungumza. Ndio maana nilisema maneno yangu kwamba siku zote maneno, vitendo vinazungumza zaidi kuliko maneno. Wakubwa wameshazungumza na mtendaji mkubwa ni mimi na wenzangu ndani ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wana Ikwiriri, wana Mkuranga wasubiri majibu, na haya majibu tutayapata kwa kushirikiana. Ushirikiano wao na sisi. Nimeona kwenye mitandao wanalalamika polisi tumetumia nguvu kupita kiasi, kupita kiasi, lakini hilo ndio nataka kuhakikishia. Kama kuna nguvu ilikuwa inatumika kupita kiasi, tutajua namna ya kuifanya. Kwa sababu tusipokuwa pamoja, tusipofanya kazi pamoja, tusipoaminiana, kazi itakuwa ni ngumu. Lakini sio muda mrefu tutapita. Tutapita kuzungumza na wananchi na hasa raia wema, kwa sababu ninachojua hiyo mikutano tutakuwa tunazungumza, kuna baadhi ya vibaraka watakuwemo. Lakini swala la muda tu. Tulikuwa na tatizo hapa la bank robbery kama mnakumbuka miaka ile iliyopita, wamesumbua bla bla. Leo unazungumzia habari ya bank robbery. Haya mambo huwa ni ya muda. Wakipata opportunity ka fursa wanakatumia, lakini mwisho wa siku huwa tunapata majibu. Niwahakikishie tu ni swala la muda. Ndio maana nasema kwa leo mimi habari ya Ikwiriri sisemi sana. Nitasema sana baada ya kupata majibu ya uhakika. Majibu yapo, Na inaendelea kupatikana, lakini lazima pawe shwari ili wale wanaikwilili wapi wajue wako kwenye nchi yao, mkoa wao waliozoea kuishi.
Muda kamanda, muda kidogo tu Kamanda Sirro, samahani wenzangu. Pengine unatupa muda gani tutapata majibu hayo? Moja. Pili, hamuoni sababu ya kushirikisha jeshi la wananchi wa Tanzania katika hiyo vita ya kuifanya pwani kuwa salama?
Siwezi kukwambia muda. Huu ni upelelezi, upelelezi huu wa muda hauna muda. Muda wa upelelezi ni baada ya mafanikio. Unajua hii kazi ni professionalism, ni weredi. Sasa mwandishi anayefanya uchunguzi mahala nimwambie baada ya muda gani utakuwa umefanikiwa. Kama ningekuwa nakaa napanga na wale majambazi kule Ikwiriri ningekwambia baada ya muda fulani, sio? Lakini wanapanga wenyewe na mimi najipanga vizuri kuhakikisha nashughulika nao. Kwa hiyo swala la muda siwezi kusema. Lakini kuzungumzia habari ya kushirikisha jeshi, mimi sio mzungumzaji wa jeshi la wananchi. Lakini ninachosema vyombo vyote tunafanya kazi kwa pamoja. Sisi wote amiri jeshi mkuu ni mmoja. Kwa hiyo mimi nazungumzia jeshi la polisi. Habari ya kushirikisha jeshi la wananchi muulize CDF yupo atalieleza.
Kamishna Sirro na sawa, Kamanda Sirro, naitwa Makrina.
Kamishna hiyo ishakufa. Naomba uite, rekebisha tu. Sasa najua unapenda ile ile nafasi ndugu yangu, nishatoka huko.
Haya, IGP Kamanda Sirro, naitwa Makrina Siyovelwa. Umeingia katika nafasi hii sasa hivi, baadhi ya wananchi wa Kibiti wanaanza kukimbia na kukimbilia maeneo ya Kibaha na kuja maeneo ya Mbagala huku, na kubwa wanalolalamikia ni kwamba jeshi la polisi linaonekana kutumia nguvu kubwa na kama wao wanaonekana kama wanyanyasika. Labda sasa umeingia katika nafasi hii, unawaahidi nini wananchi wa Kibiti ambao wale ni raia wema na wasiendelee kuogopa kukaa Kibiti na kuona ni sehemu salama, wasikimbilie maeneo mengine, manake hatujui wanaokimbilia huku ni raia wema au la.
Ya, nishukuru kwa swali lako zuri. Niwahakikishie tu kwamba wewe kama sio mhalifu unakimbia nini? Niwahakikishie kwamba tutadili na wahalifu. Wale ambao wanajua ni raia wema, naomba chonde wasikimbie. Lakini kama kuna mtu ameonewa ndivyo sivyo, tupate taarifa tuweze kumshughulikia, kwa sababu maelekezo tunayotoa sisi tunadili na uhalifu na wahalifu. Na kwa kweli mtu anayetumia silaha, ndugu waandishi wa habari, ni lazima alalamike. Ukamataji wake ni special ukamataji. Ukamataji wake kama alivyoua askari wale wanane, ukamataji wake staili yake ni tofauti. Lakini kama kuna watu wamekimbia kule ni raia wema, sielewi. Ni wasii tu kwamba wasikimbie, na kama nilivyosema sio muda mrefu tutapita kuzungumza na wananchi watuelewe, kwa sababu wanatukimbia vipi wakati sisi mishahara yetu tunategemea kodi zao? Wao kodi yao ndio inatufanya sisi tunafanya kazi. Otherwise mimi singekuwa ni kwetu kule tunafanya shughuli zangu, lakini nalipwa kwa kodi zao. Kwa hiyo asikimbie, raia mwema asikimbie. Ila wale jamaa ambao nafikiri wanaweza kufanya maeneo yale yasiwe na amani wakimbie sana. Lakini mawili, unapoua kwa silaha unategemea nini? Hiyo mtamalizia nyinyi wenyewe waandishi. Unapoua kwa silaha namna gani? Mnaelewa nyinyi waandishi namna ya kuimalizia. Sisi ni wabia. Waandishi wa habari na polisi ni smart partners. Sisi ni wabia. Nyinyi msipofanya kazi yetu, msipoitangaza, najua mnawakilisha wananchi. Na wakati mwingine inatokea bahati mbaya, kwa sababu wakati mwingine kama hujajitambulisha vizuri na umeingia kwenye maeneo ambayo kuna mapambano, huwa kuna shida ya kutambua huyu ni mwandishi. Lakini tukishajua huyu ni mwandishi, niseme tu kwamba hatuwezi kumpiga mtu mwandishi kwa sababu ni mwandishi, labda itokee bahati mbaya. Ninachosema si sahihi kumpiga mwandishi kwa sababu ni mwandishi, na hata kama ni mhalifu hatutakiwi kumpiga, taratibu zinafahamika. Kwa hiyo kimsingi, kama kuna mwandishi kapigwa kwa sababu ni mwandishi, tupate malalamiko yake, tupeleleze, tuchukue hatua, kwa sababu askari, hakuna askari aliyoko juu ya sheria au hakuna mwananchi aliyoko juu ya sheria. Kama kuna matukio ya namna hiyo, Bwana Monyo, yametokea, labda ni kwa bahati mbaya, na kama mtu alifanya kwa makusudi, sheria zipo, tutapeleleza, tutachukua hatua. Na swala la upelelezi lina tabu zake. Ukiingia hizi kesi, labda kesi ya kugushi na mambo mengi, inachukua muda mrefu sana. Lakini sisi tumeweka target, tumeweka kwamba angalau muda fulani ukifika siku zetu 60 basi upelelezi umekamilika. Sasa inapokuwa hujakamilika, kuna taratibu tunafuata ambazo sheria inaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo kimsingi sisi kama jeshi la polisi ambao ni wapelelezi, Upelelezi unaweza ukachelewa kwa mambo mengi. Kwa mfano, unataka majibu kutoka kwa mkemia, inaweza kuchukua muda mrefu. Unataka majibu kutoka kwa daktari, unataka majibu kutoka kwa taasisi fulani. Kwa hiyo unakuta itachukua muda mrefu, maana yake ni professionalism. Kwa hiyo wakati mwingine tueleweke hivyo. Maana yake ingekuwa ni sisi wenyewe tunapeleleza, sasa ni commissioner IGP Sirro anapeleleza mwenyewe and then unapata majibu mwenyewe, hiyo ingekuwa swali lingine. Lakini unahusisha vyombo vingine, wakati mwingine mpaka tunakuja kwenu waandishi wa habari kwamba na hii unasemaje? Kwa hiyo ni kitu complicated kidogo. Kwa hiyo niseme tu hili, waambie wananchi waelewe kwamba hatuna nia ya kuchelewesha kesi, kwa sababu sisi kwa kweli heshima yetu ni adhabu tu. Mtu akiadhibiwa ndio heshima yetu, na mtu anapata zawadi kwa convictions. Mtu akiadhibiwa kwetu ni inakuwa na heshima fulani. Kwa hiyo na sisi tunapenda mtu adhibiwe mapema. Kwa hiyo ukionekana kuna ucheleweshaji, wakati mwingine hayo yanatokea. Lakini pia kuna baadhi ya askari wachache unakuta wana uzembe, na tunapokuta kuna uzembe tunachukua hatua dhidi yao, na hivi tumefanya mara nyingi.